Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa jina naitwa Getrude Clement, nina umri wa miaka 16, ni mwanahabari mtoto kutoka Mwanza nchini Tanzania. Nimejisikia vizuri sana kwa siku ya leo kuhudhuria katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mara yangu ya kwanza na nimejihisi nimepata heshima ya pekee kutoka kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mnalani jijini Mwanza, ni shule ya kata tu. Niliweza kuhudhuria katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 22 Aprili ambao ulikuwa ni mkutano wa utiaji saini. Kwa mimi ambavyo ninaona, kwa sababu Tanzania kwanza iliweza kuwakilishwa na balozi wa Tanzania nchini Marekani na ndiye aliyeweza kutia saini.
Good morning, ladies and gentlemen, honorable leaders of all nations, distinguished guests, my fellow children, and all others here in attendance today. My name is Getrude Clement. I'm 16 years old from Mwanza, Tanzania, in East Africa. But today, I'm standing before you to represent children and young people all over the world. Climate change poses a big problem for the entire planet, but children, especially the poorest and most vulnerable, will feel most of its effects now and in the future. Climate change threatens our life, our earth, as well as our education. You might think that we are too young to know about the risk and the reality of climate change, but we see in our daily lives. As young people, the future is ours, but this is not the future we want for ourselves. We are not just sitting by watching our communities suffer. We're leading our communities in taking action, standing up and speaking up about the issues we see in our communities. I'm a part of an international group of young reporters, spoke to the citizens about the issues we see in our communities and documenting the effect of climate change in our society and positive action to mitigate the effect. In Tanzania, we visited many places in our communities, spoke to citizens about climate change and environmental pollution. I visited the place at Ghana Street where people sell fruits and vegetables next to the dumping site. We also learned about children who have difficulty going to school safely because of flooding. We posted like this on digital maps so people around the world can learn about our experience on climate change. I'm a young girl standing before you today, but I'm not alone. We expect more than words on paper and promises. We expect action, action on a big scale. And I expect action today, not tomorrow. I expect to return in Tanzania and tell my fellow that the future is ours and the future is bright. Thank you very much. Thank you.
Kwa ni mategemeo yangu kuwa viongozi wetu wataweza kuweka suala la mazingira, la uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi katika vipaumbele vyao, ukizingatia kuwa leo mheshimiwa anayehusika na masuala ya mazingira ndio anasoma bajeti yake hapo bungeni. Kwao nimeweza kusikia kuwa pia hilo limo katika mipango yake katika mwaka huu wa fedha.
Vipi hali halisi kwa Tanzania unavyoiona kimazingira? Unadhani tunatunza vizuri mazingira hapa nchini?
Kwa upande wa Tanzania, hali ninavyoiona, tunajitahidi, lakini bado sana suala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu ukitembelea kuna baadhi ya maeneo hata kwa mfano mvua ikinyesha unaweza ukatamani usitoke nje. Afu kitu kingine katika swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaona athari katika maeneo mbalimbali ambayo tunatoka. Kwa mfano labda unategemea mvua zinyeshe mwezi huu, unakuta mvua hazinyeshi, au unakuta ni mvua zimenyesha mpaka zimeleta madhara badala ya kuleta faida. Katika program tunazozifanya za wanahabari watoto, pia kuna program nyingine tunaiita wanaramani watoto. Tunazungukia maeneo mbalimbali yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini vile vile na uchafuzi wa mazingira. Tunapiga picha yale maeneo, tunahoji wananchi wanaolizunguka lile eneo, lakini vile vile na viongozi wao, alafu tunaandika kama habari, tunaweka kwenye ramani ya kidijitali ambapo watu wote duniani wanaweza wakaona. Mbali na hivyo, pia habari hizo hizo tunaenda kuzirusha katika Vipindi mbalimbali ambavyo tunavifanya redio na TV zilizopo jijini Mwanza. Kwa njia hiyo tunaelimisha jamii. Kitu cha kwanza ambacho ninaweza nikamshauri Rais John Pombe Magufuli kuhusiana na swala la mazingira, kwanza ni kuhakikisha kwamba anaweka mikakati madhubuti. Najua na viongozi wake, ni kuweka mikakati madhubuti ambayo itaweza kusaidia kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, japokuwa yeye hakuweza kuhudhuria, lakini kuna mikakati ambayo akiiweka itasaidia kwa kushirikiana na viongozi wake pamoja na wananchi wanaolizunguka. Kama tunavyoelewa kuwa uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababishwa pia na shughuli za kibinadamu. Kitu ambacho nimejifunza kwanza ni kuwa jasiri, alafu kitu kingine kusimama tu pale kwenye lile jukwaa nimeona nimepata heshima ya pekee. Alafu kitu kingine nimekutana na viongozi mbalimbali ambao pia wengi wao walikuwa wananihusia sana kusoma, kusoma, kusoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza. Tofauti ambazo nimeziona kati ya Marekani na hapa Tanzania. Kwanza wenyewe sawa wana viwanda vingi, sijaona kiwanda, sijatembea katika viwanda. Lakini nikiangalia katika masuala ya kimazingira, maeneo haya ambayo niliweza kutembelea, niliona maeneo yao ni masafi sana, tofauti na huku. Sijui wao wana mikakati gani kwa ajili ya kusafisha mazingira. Lakini pia nimeona kitu kingine ambacho nimeweza kukiona sijui ni magorofa magorofa mengi kuzidi Tanzania. Alafu pia kitu kingine kule hivi maisha ya kule ni tofauti na ya kwetu. Huku hivi tunaishi sijui ndio wanaita kijamaa sana, tunaweza kushirikiana, lakini kule watu kila mtu yuko busy na mambo yake.
Mimi ninampongeza sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba taifa limeweza kutoa mtoto mwenye kipaji, na utaratibu wetu wa kuanzisha shule zetu hususan shule ambazo za kata ambazo mtoto huyu amesoma zinaweza sasa kuonyesha vipaji kwamba ukiweka fursa tu kipaji kitaonekana. Mtoto huyu ana kipaji, nimemwangalia pale akiongea kwenye baraza la Umoja wa Mataifa pale, baraza kuu pale, ameongea vizuri kwa ufasaha, na sasa hivi tunapompokea hapa bungeni, kwa kweli mimi nafurahi, na mimi hapa nazungumza kama wadhifa wangu kama Under Secretary General wa Umoja wa Mataifa mstaafu, maana hiyo nafasi bado ninayo. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona kwamba lo, kumbe Umoja wa Mataifa wanajua na sisi bado tumo. Kwa hiyo kimsingi hapa naweza kusema kwamba na unaona unapotoa fursa ya elimu huyu mtoto kwa sababu anasoma shule za kata, si ajabu labda wazazi wake wasingeweza kumpeleka shule binafsi. Kama hiyo shule ya kata isingekuwepo, mtoto huyu asingeibuka. Sasa kwa kuwa ameibuka, sasa lililobaki ni malezi sasa, kuhakikisha kwamba mtoto huyu akipelekwa kwenye mazingira tofauti atafanya hata vizuri zaidi. Lakini sasa hivi bado pamoja na matatizo mazingira yake, unaona kwamba ameibuka. Wazazi wake watakuwa ni watu ambao wamewekeza sana kumlea mtoto huyu mpaka akafika hapa. Umoja wa Mataifa wanatuona sisi, na ndio maana wanawakaribisha wanapoweka program kama hizi, ni kuondoa ule ubaguzi, kuondoa mazingira kandamizi ya uonevu ambayo huwa yanadidimiza vipaji vya watu hasa katika nchi zinazoendelea.